Mambo vipi mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi wacha nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo yanazidi kuwa si mambo kwenye ndoa ya bibie Zuchu, kwani tumeweza kuona Mama Dangote ameamua kumwanika hadharani binti wa watu ambaye ni bibie Zuhura. Kitu ambacho alichoweza kukifanya Mama Dangote ni zaidi ya uuaji kwa mrembo huyu ambaye ni Zuchu, kwani Zuchu amekuwa mwanamke ambaye mvumilivu katika ndoa yake na mwenye heshima na busara pia. Lakini kwa hichi ambacho alichoweza kukifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz, kiukweli hata watu wengi hawakuweza kupendezewa nacho. Kitu ambacho alichoweza kukisema mama huyu, aliweza kusema kwamba mimi kwa upande wangu sijui wala sikumbuki mtoto wangu alishawahi kufunga ndoa lini, lakini ninachokikumbuka ni kwamba Alia pamoja na Diamond Platnumz hawa watu walishaweza kufunga ndoa ya kimila, lakini kuhusiana na ndoa ya Zuchu kwa upande wangu sijui kitu chochote kile. Na bibie huyu hakuweza kuishia hapo, anadai kwamba nasikia tu kwamba Diamond amefunga ndoa na Zuchu, lakini naona hakuna maelewano ya aina yoyote baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu mara zote Diamond Platnumz analala nyumbani kwangu na simuoni akiwa anaenda kulala kwa mke wake. Sasa sijajua maana halisi ya ndoa, kwa sababu mtoto wangu kila siku tunalala wote nyumbani na ana chumba chake rasmi kwa ajili ya kuweza kupumzika, na ndio maana niliamua kuweza kutoa ile kauli baada ya mtoto wa Esma kuweza kuondoka. Nilimwambia kwamba hatimaye ankali anaondoka, sijajua ni nani ambaye atakayekufungulia mlango na ambaye atakayeweza kukuandalia chakula. Nilikuwa naongea nikimaanisha kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz anaandaliwa chakula na mtoto wa Esma na pia anafunguliwa mlango na mtoto wa Esma. Mara nyingi huwa anarudi anachelewa kurudi nyumbani, na mimi nimeongea kwa kudhamiria kabisa, kwa sababu sijui ndoa yoyote na sijui kuhusiana na Diamond Platnumz kama ameweza kuoa. Kama kweli ameweza kuoa, ni kwa nini mara zote huwa analala nyumbani kwangu? Mimi ndio hicho kitu ambacho ninachoshangaa, na naona kabisa mitandaoni kuna watu ambao wanasema kwamba wao ni wake wa Diamond, na yeye mwenyewe kuna muda namuona anasema mke, yani sielewagi. Lakini kiuhalisia kama mama binafsi sijui kama kuna ndoa hiyo, kwa sababu sioni moment zozote ambazo zipo kwa Diamond Platnumz na mrembo Zuchu. Mara zote Diamond niko naye, analala nyumbani na muandalia chakula, na kama kweli ameweza kufunga ndoa na bibi Zuchu, wai alale nyumbani? Bwana, hiyo ndo kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, akituthibitishia kwamba Diamond Platnumz hakufunga ndoa na mrembo Zuchu na siku zote amekuwa akilala nyumbani. Sasa sijajua bibi ya Zuchu kama yeye alivyoweza kusema kwamba Diamond ni mume wake na analala naye kila kitu, wanafanya kitu chote ambacho kinachostahili. Kwa upande wake hatujui, maana mambo ndo kama hivi yanavyozidi kuendelea kunoga, kila siku linaibuka hili, mara leo hili, kesho lile. Wacha tuone hili lote litaenda kuishia wapi, maana bibie Zuchu ameweza kuumbuliwa na Mama Dangote, maana hichi ni zaidi ya fedheha. Wacha tuone bibie Zuchu ataweza kupokea vipi hii taarifa kutoka kwa Mama Dangote. Bwana, mambo ndo kama hivyo unavyozidi kuona yanapamba moto. Mama Dangote hafahamu kabisa kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.